Ngazi ya kwanza moja kwa moja naelekea nchini Kenya, ambako Kenya tunajua kabisa kwenye harakati hizi za masuala ya siasa na nini, vitu vingi sana vinakuwa vinaendelea huko. Sasa ndugu yangu, niko na Michael Orere ambaye yeye atatakiwa kuniambia nini ambacho kinaendelea huko nchini Kenya. Maana tena kusikia masuala ya maandamano na nini, vitu gani tena vinaendelea huko Kenya? Michael, karibu sana kwenye ngazi ya kwanza.
Agnes, kwa hakika ni siku ya siku ambapo mambo yanatokea katika jiji kuu la Nairobi,
Ruto must go! Ruto must go! Tumechoka! Tumechoka! Ruto must go! Ruto must go! Reject that bill! Reject that bill! Wanatunyanyasa! Wanatunyanyasa! Ruto must go!
ikiwa ni siku ambapo wabunge wanapaswa kujadili na kupitisha mswada wa fedha ambao uliratibiwa kutekelezwa wiki hii, na hususan ikiwa ni siku ya Jumanne, jambo ambalo imezua kelele kiasi cha haja katika Jamhuri ya Kenya, wengi kwa hakika wakitoa sauti zao, hususan Jamhuri ya Kenya, Wakenya wenyewe kwa namna jinsi wanavyohisi kwamba mswada wa fedha utakavyowaathiri kwa namna mbalimbali katika maisha ya kila siku. Hapa nazungumzia bidhaa ambao ni muhimu zinazotumika nyumbani mara kwa mara, vyakula, nazungumzia vifaa vya wapishi kama mafuta, sekta ya usafiri, nazungumzia karo, yani karibu kila kitu kwa hakika ikiwa na madhara hiyo finance bill, kwa maana mswada huo wa fedha ukiwa na madhara hatari kweli kweli kwa faida ya Wakenya, na ni jambo ambalo mpaka kufikia saa 10, saa 11 wananchi wamekuwa wakipiga kelele, wakiandamana kiasi cha haja, mbio za hapa na pale, wakifukuzana na mapolisi, polisi wakijaribu kuleta utulivu na kuwazuia kabisa waandamanaji wasipate nafasi ya kuelekea mpaka katika majengo ya bunge.
I'm not going. I'm not going. I'm not going. I'm not cooperating. I'm not going. Don't touch me. I'm not going. I'm not going. I'm not going. I'm not cooperating and I'm not going. Why are you arresting me? Why? Give me a reason. I protest because you're killing us. You police. You're killing us in our communities. Poor communities. Why do you want to arrest me? People power! People's power! People's power! When we lose our fear, they lose their power! When we lose our fear, they lose their power! When we lose our fear, when we lose our fear, no more killings! No more killings!
Na ni jambo ambalo wengi wamepata wakati mgumu hata kuendelea na biashara zao katikati mwa jiji kuu, wakilazimika kufunga baadhi ya maduka ili labda pengine wasije wakashuhudie mali zao zikiporwa.
Naomba tu ipitishwe ili ikuwe ni funzo kwa Wakenya ambao walipigia hii serikali kura. Na pia upande wa Nyanza sisi pia sio hatuoni ungumu sana upande wetu, manake sisi tumezoea maisha mangumu, ndio maana saa hizi tuko kwa soft life. Hata hizi mambo za hiyo unga yenye wameleta, hiyo unga ya umi, sisi hiyo unga hatuwezi tumia, tunatumia unga kama Hostess na mafuta ni sunflower.
Na ni kitu ambacho pia vilevile tumeshuhudia kwamba kamati husika ya fedha imejaribu kuondoa baadhi ya vipengele ambavyo vilionekana kuwa hatarishi katika mswada wenyewe wa fedha ambao ulipigiwa kelele zaidi na wananchi wakigoma kabisa ama wakipinga miswada hiyo kufikishwa bungeni na labda pengine kupitishwa. Na iwapo kwa vyote vile italazimishwa kwa wananchi, basi ina maana kwamba hali itakuwa sio sawa, na hususan serikali ya Mheshimiwa William Ruto itakuwa na wakati mgumu sana kuweza kuendesha majukumu yake kama ilivyo kawaida.
Ruto must go! Ruto must go! Tumechoka! Tumechoka! Ruto must go! Ruto must go! Reject that bill! Reject that bill! Wanatunyanyasa! Wanatunyanyasa! Ruto must go!
Kwa hiyo ndio changamoto serikali kuu ilionao kwa sasa. Kuna baadhi ya watu ambao wamekamatwa kutokana na maandamano hayo, polisi wakitupa mabomu ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji, lakini inaonekana kuwa sio lolote si chochote. Kwa hiyo kila mmoja yupo ange kabisa jijini Nairobi, kila mmoja akiwa chonjo kama kunguru anayevizia kunyakua mfupa kwa ajili ya kuguguna na asije akakamatwa. Ndio jambo ambalo taratibu ambao zinashuhudiwa katika jiji kuu la Nairobi. Kwa hiyo tunasubiri kuona, je, wabunge watapitisha? Je, mitazamo itakuwa ni yepi na nani atakayeunga mkono, nani atakayepinga mswada wenyewe? Wapo ambao wameunga mkono kikamilifu ambao ni wanaoegemea upande wa Mheshimiwa William Ruto wakisema wao ni kufanikisha ajenda za serikali, lakini wapo ambao wamepinga, ikiwemo upande wa Azimio la Umoja ambayo ni upande wa upinzani, ikisema kwamba imewarai ama kuamuru wabunge wao wote wapinge mswada wenyewe na usije ukawa mzigo mzito kwa wananchi.